Mpendwa mtazamaji wa television Tumaini, kwa jina naitwa Padre Dennis Ngumba, mkurugenzi wa MEITO Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu tunapoanza siku hii mpya, ili neno hili liweze kutuongoza katika siku hii yote na kutuletea neema na baraka za Mungu. Na leo kanisa linafanya sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda, ambao hawa walikuwa ni mitume. Na hivyo neno la Mungu katika siku hii linatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 16. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohane, na Filipo, na Bartolomayo, na Matayo, na Tomaso, na Yakobo Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, neno ambalo tumelisikia hivi punde linatufundisha mambo makubwa mawili. La kwanza, kabla hatujafanya maamuzi yoyote makubwa ama kabla hatujafanya kitu chochote ambacho kitakuwa na matokeo mazuri ama mabaya katika maisha yetu, ni lazima kumwomba Mungu, ni lazima kusali. Yesu anakwenda mlimani na huko anasali usiku kucha. Lakini kwa nini anakwenda mlimani na kwa nini anakwenda kusali? Anakwenda kusali kwa sababu anataka kuchagua mitume. Anataka kuchagua wale ambao watakuwa ni waandamizi wake katika kazi nzima ya uinjilishaji. Na hivyo anamuomba Mungu aweze kufanya uchaguzi ambao utakuwa ni sahihi na watu ambao wataenenda kutokana na ile injili anayotaka kwenda kuifundisha. Mpendwa mtazamaji, kwetu sisi tuna jambo la kujifunza, hilo ambalo kusali na kumwomba Mungu kabla ya kufanya maamuzi yoyote, kabla ya kufanya kitendo chochote katika maisha yetu. Na ndio maana tunaianza siku hii kwa kufanya tafakari, tunaianza siku hii kwa kusali. Naamini kuna wale ambao pengine siku hii ya leo kama ni viongozi katika sehemu ya kazi wanahitajika kufanya maamuzi fulani. Lakini pia kuna wale ambao kama wakina mama wa nyumbani wanahitaji kumshauri baba, kumshauri mama katika kufanya maamuzi fulani. Lakini zaidi sana naamini kuna wengine wanatafuta mume, wanatafuta mke, ni lazima kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kumbe kabla ya kufanya kitu chochote, jitenge na watu, sali, uombe kama Yesu alivyofanya usiku kucha, kwa sababu anakwenda kuchagua mitume. Lakini la pili, anawachagua hawa mitume. Miongoni mwao ndo yuko Simoni, ambaye huyu anaitwa Simoni Mkananayo, anaotofautishwa na yule Simoni Petro, na mwingine ni Yuda Tadei. Hawa ni hao ambao walishirikiana na Yesu kwenda kupeleka habari njema, walishirikiana na Yesu kwenda kuhubiri ufalme wa Mungu kwa watu. Lakini hata baada ya Yesu kupaa mbinguni, walifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa. Mimi na wewe tunajifunza nini? Mimi na wewe tunajifunza umuhimu na uzuri wa kupeleka habari njema, Injili kwa watu. Kwa njia ya ubatizo wetu sisi nasi tumefanywa kuwa mitume. Kwa njia ya ubatizo wetu sisi nasi tumefanywa kuwa manabii. Tunahitaji kwenda kufundisha, tukawafundishe watu kiaminifu waweze kumjua Mungu, tukipeleka ujumbe huu huu ambao mitume waliupeleka kwa Yesu. Nawatakia siku njema. Mungu awabariki, awakinge na hatari zote za roho na mwili, na kuwapatia yale yote ambayo mnayahitaji kwa siku hii na siku nyingine zozote. Tumsifu Yesu Kristo.